Ya helikopta ya jeshi eneo la Sindar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, amezikwa katika kijiji cha Kirimunge, kaunti ya Kirinyaga. Sajenti Mkuu John Kinyua Mureithi alikuwa miongoni mwa wanajeshi 9 walioaga dunia pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla.
Mamia ya marafiki na familia wamefika katika uwanja wa shule ya msingi ya Kirimunge kushuhudia safari ya mwisho ya Sajenti Mkuu John Kinyua. Familia imemtaja Sajenti Kinyua kuwa aliyejitolea, mtiifu, mchapakazi na ambaye alipendwa na wakazi.
Your love and affection is beyond explanation.
We enjoyed your superb organizational skills and you offered yourself in kitchen where you cooked delicious meals for the family.
Mbunge wa eneo la Kirinyaga ya Kati Gachoki Gitari ametoa wito kwa jamii zinazozozana katika eneo la kaskazini mwa Kenya kuacha mzozo na kueneza amani ili kuwapa heshima wanajeshi waliofariki.
So it's my plea to all the warring people within the North Rift so that we can honor these foreign soldiers. Tafadhali, mnaweza acha hii maneno, if you are hearing me. Tuachane na hii maneno so that our KDF waache kwenda huko.
Naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga David Githanda amedokeza kuwa mkewe Sajenti Kinyua anafanya kazi katika afisi ya kaunti ya Kirinyaga na amejumuika na familia kumwomboleza Sajenti Kinyua.
Ningetaka kusema that the wife to the deceased, Grace Wambui, ni mfanyikazi wetu kule kwa county. Kwa hivyo tunaomboleza pia kule kwa county.
Brigadia Samuel Kipkorir pia amemtaja Sajenti Kinyua kuwa mtu mwenye nidhamu, mpole, mcheshi na mchapakazi.
He rose through the ranks mpaka senior sergeants, na alikuwa mtu mzuri, very disciplined, very hardworking, hatukuwa na shida naye. Nataka tu kuambia familia mtulie, hata sisi tuko na huzuni sana.
Sergeant John Kinyua amezikwa katika kijiji cha Kirimunge akiwa na umri wa miaka 38 na ameacha mke wake Grace Wambui na watoto wawili. Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.